Karibu kwenye mwendelezo wa taarifa mbalimbali. Uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans umeamua kuweza kubadilisha mawazo juu ya kile ambacho kilisemwa mwanzo na kubwa ambalo limekuwa likipigiwa kelele kuhusiana na mabadiliko ya klabu hiyo. Sasa uongozi umefanya maamuzi mengine kuhusiana na swala hilo ambalo limekuwa likipigiwa kelele sana na watu mbalimbali kuitaka klabu hiyo kuweza kubadilisha mfumo kwenda kwenye mfumo wa uwekezaji ama mfumo wa hisa kwa lugha rahisi nyingine ama kwa lugha nyingine kama ambavyo imekuwa ikitumika. Sasa ni maamuzi gani ambayo wameyafikia ama wameyafanya, nitakufahamisha. Karibu sana, jiunge kwa ku subscribe kama bado hujafanya hivyo au kwa mara ya kwanza umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, basi nikukumbushe uweze kufanya hivyo, lakini kama tayari umeshakwisha kujiunga kwa kusubscribe, basi nikwambie asante na heshima nyingi sana kwako kwa kuendelea kubakia hapa Voice Kitaa TV na kuifuatilia kwa karibu zaidi. Young Africans ambayo inatajwa ikilinganishwa na klabu ya Simba Sports Club na ni miongoni mwa timu ambazo ni kongwe kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Ukizungumzia Young Africans, ndo timu pekee ambayo ina mashabiki wengi kuliko klabu yoyote hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia ndo timu ambayo ilianza kuanzishwa mapema sana mwaka 1935, miaka 80 na iliyopita, huku watani wao jadi yani Simba wakifuatia mwaka mmoja baadaye, kwa maana ya kwamba mwaka 1936. Nafikiri hakuna mtu ambaye hafahamu kuhusiana na hilo ama kuanzishwa kwa klabu hiyo. Sasa sio ambacho ninakizungumzia, nachokizungumzia ni mfumo ambao vilabu vyetu vingi vimekuwa vikitumia, si kwa Young Africans peke yake, bali vilabu vingi ambavyo ni vya siku nyingi vilikuwa vikiendeshwa kwa mfumo wa wanachama ama kwa mfumo wa wanachama na si mfumo wa uwekezaji. Hiyo haikuwepo ama haipo kabisa kwenye vilabu vyetu vya hapa nyumbani nchini Tanzania. Ukiwatoa Azam FC ambao naweza kusema kwamba ndio ambao wamefanikiwa kwa sababu ile ni timu ambayo ilikuja na ni timu ya Bakhresa mwenyewe. Kwa hiyo miongoni mwa timu ambayo pengine mfumo wake wa uendeshwaji ni tofauti na vilabu vingine vya hapa nyumbani nchini Tanzania, na mfumo wa uwekezaji ambao umekuwa ukitumika na vilabu vingi hata huko duniani, kwa maana kwamba timu kubwa ambazo zimeendelea duniani nyingi kwa asilimia kubwa kwa sasa zilishahama kwenye mfumo wa wanachama na kuhamia kwenye mfumo wa uwekezaji ambako ndio wanautumia kwa hivi sasa. Mfano klabu kama Chelsea, yuko Roman Abramovich pale ambaye amewekeza fedha zake ama ameweka pesa zake pale kwa ajili ya kufanya mambo mbalimbali na timu inaendelea kufanya vizuri na mambo mengine pia yanaendelea kama kawaida. Hiyo ni miongoni tu mwa vilabu ambavyo vina wawekezaji ama mtu ambaye yuko pale na anahakikisha mambo yanakwenda vizuri kwa miaka mingi ama kwa muda mrefu zaidi. Limekuwa likipigiwa kelele kuhusiana na swala hilo. Mwaka huu za kusema ama mwaka mmoja uliopita, klabu ya soka ya Simba ilianza kuweza kupambana kuweza kutoka kwenye mfumo huo wa kuendesha timu kupitia wanachama na kuingia kwenye mfumo mwingine ambao ni wa uwekezaji, na wakafanya makubaliano ama wakafanya hayo mabadiliko. Mohamed Dewji akachukua nafasi ya kuwekeza ama akapata nafasi ya kuwa mwekezaji mkubwa ama mkuu kwenye klabu ya Simba akiwa na asilimia zake 49 pale, huku asilimia 51 zikibaki kwa wanachama. Kwa upande wa Simba Sports Club, toka wameingia kwenye mfumo huu, naweza kusema kwamba pengine wanakoelekea ni pazuri zaidi kuliko kule ambako walitoka ama kule ambako wametokea, na sasa hivi wapo kwenye mfumo huo wa uwekezaji. Hawana muda mrefu sana tokea Wameingia kwenye mfumo huo, japokuwa vilikuwepo vitu vingi, fujo za hapa na pale ambazo zilikuwa zikizungumzwa, baadhi ya watu walikuwa wakipinga kuhusiana na kuhama kwa mfumo ama kuhusiana na timu kwenda kwenye aina nyingine kabisa ya uendeshaji na mambo mengi ambayo yalitokea kwa wakati huo, lakini wote tunaona yale ambayo yanafanyika sasa hivi klabuni Simba Sports Club. Sasa Yanga wana tamani pia kuweza kuhama kutoka kwenye mfumo ambao wako hivi sasa na kuelekea kwenye mfumo wa uwekezaji. Wacha nikukumbushe kile ambacho alikizungumza ama amekizungumza Dr. Mshindo Msolla kuhusiana na jambo hili la kuhamisha timu kutoka kwenye mfumo wa uendeshaji wa sasa na kwenda kwenye mfumo wa uwekezaji, yani hisa. Halafu baada ya hapo nitakuja nikufahamishe sasa kile kingine kipi ambacho kimetokea ama kimejili kuhusiana na tamko ama kuhusiana na mabadiliko ambayo wameyafanya uongozi wa Young Africans kuhusiana na swala ambalo lipo ama swala ambalo linatajwa la kuweza kuihamisha timu kutoka kwenye mfumo mmoja kwenda kwenye mfumo mwingine. Msolla, unasemaje?
Mimi kama mnakumbuka kwenye kampeni zangu nilisema nitataka nitoke baada ya miezi 6 au mwaka mmoja kama mfumo wa mabadiliko ya uendeshaji utafanikiwa. Tuko pamoja? Sasa ile kamati ya kubadili mfumo wa uongozi ipo na wanaendelea na kazi, na mimi nishafanya nao vikao karibu mara mbili mara tatu. Wananiambia watajitahidi ifikapo Mei Juni mwakani tuondoke kwenye utaratibu huu tuende kwenye utaratibu wa uwekezaji. Kwa hiyo mimi nawaahidi mbele yenu na kwa wana Yanga kwamba hatuna kusudio la miaka 4, tuna kusudio la dhati. Mimi nilikuwa ni ahadi yangu namba 2 kwenye kampeni kwamba lazima tubadilishe mfumo wa nini wa uendeshaji wa klabu. Kwa hiyo nawaahidi mbele yenu na waahidi wana Yanga kwamba mambo yakienda vizuri, kamati ikifanya vizuri kwa kushirikisha wanachama, ifikapo Mei mwakani tutakuwa tumetransform klabu kwenda kwenye hatua ya pili ya uendeshaji wa timu ambayo itakuwa hatua ya uwekezaji na hisa. Kwa hiyo wasio na wasiwasi, tutakwenda kule na tutahakikisha kwamba katika kubadili mfumo kwenda huko kwenye uwekezaji, lazima wananchi watahusishwa hatua kwa hatua, ili mwisho wa siku bado wanachama waone klabu ya kwao.
Ni kile ambacho alikizungumza bosi mwenyekiti wa klabu ya soka ya Young Africans Dr. Mshindo Msolla kuhusiana na kuhama kutoka kwenye mfumo ambao wako hivi sasa wanaotumia klabu ya soka ya Young Africans na kuelekea kwenye mfumo mwingine wa kisasa kama ambavyo wanasema wataalamu ama kama ambavyo watu wengi wamekuwa wanasema. Kwa hiyo umesikia, hizo ni ahadi ambazo alizitoa Dr. Mshindo Msolla kuweza kuhakikisha kwamba hilo linaweza kutimia. Kwa hiyo kumbe ni miongoni mwa kipaumbele ambacho kipo kwenye yale ambayo amepanga kuweza kuyafanya kwenye klabu ya soka ya Young Africans mapema kabisa kwa ajili ya maendeleo ya klabu hiyo ya Jangwani. Sasa wakati Dr. Mshindo Msolla akiweka sawa kuhusiana na hilo, taarifa ambazo inazo hapa ni kuhusiana na tamko ama mabadiliko ambayo yamefanyika, na nimepenyezewa ripoti hapa. Mwanachama shabiki wa Young Africans pia na kuomba usikilize kwa umakini zaidi kwenye hiki ambacho naenda kukizungumza kwa sasa. Si kitu cha masihara, ni kitu ambacho ni cha serious kuhusiana na mabadiliko ya Young Africans na kile ambacho kimezungumzwa. Sasa miongoni mwa mapendekezo yaliyotolewa na viongozi wa matawi kwenye mkutano na mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla ni kuharakishwa kwa mchakato wa mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji. Awali Dr. Msolla, kama ambavyo umemsikia, alikuwa amesema kwamba mchakato huo ungeanza mwezi Mei, yani mwezi wa 5 2020, lakini baada ya mapendekezo ya viongozi wa matawi mchakato huo sasa umependekezwa uanze mwezi wa 3 2020, yani mwezi Machi 2020. Uongozi wa Young Africans umeahidi kuweza kuwashirikisha wanachama wake katika kila hatua ili suala hilo liwe limekamilika kabla ya kuanza kwa msimu ujao. Masuala mengine yaliyojadiliwa ni kwenye mkutano huo ni pamoja na usajili wa dirisha dogo lililofunguliwa tayari rasmi, ikiwa tayari Young Africans imeikamilisha usajili wa mshambuliaji wake mmoja, mzungumzia Tariki Saifu Kiakala. Mshambuliaji wengine wawili ambao watasajiliwa ni washambuliaji hao, mmoja ni mzawa, mwingine ni mchezaji wa kigeni. Dimitri Nchimbi ndiye mchezaji mzawa anayetajwa kuwa mbioni kusajiliwa baada ya Yanga kufikia makubaliano na Azam Football Club, ambapo mchezaji huyo ataigharimu Yanga kiasi cha shilingi milioni 20 za Kitanzania. Lakini pia maboresho ya safu ya ulinzi hasa upande wa kushoto yatafanyika mapema baada ya GSM kufanikiwa kumrejesha beki Lamine Moro aliyekuwa amevunja mkataba wake kutokana na madai ya mishahara. Wadhamini hao Yanga wamebainisha kuwa watasimamia zoezi la usajili wa dirisha dogo. Kwa hiyo michakato ama utaratibu na mpango tayari unaendelea, na pengine wiki hii wanajangwani watarajie kuweza kufahamu nyota zaidi ambao watasajiliwa. Hayo ni baadhi ya yale ambayo yamejadiliwa ama yamechukua nafasi kwenye mkutano wa viongozi wa matawi yote ya Young Africans na mwenyekiti wa Young Africans, namzungumzia Dr. Mshindo Msolla, kuweza kuhakikisha kwamba mchakato wa uboreshwaji wa kikosi unafanyika, lakini pia jambo lingine kubwa ni mchakato wa kuweza kurudisha nyuma ratiba ya mfumo wa mabadiliko ya uendeshaji wa club kutoka kwenye mfumo wa wanachama na kuingia kwenye mfumo wa uwekezaji. Na sasa rasmi mfumo huo ama mchakato huo utaanza mapema mwakani 2020 mwezi wa 3 na si mwezi wa 5 kama ambavyo ilikuwa imetangazwa ama kama ambavyo Dr. Mshindo Msolla aliweza kuweka wazi kuhusiana na jambo hilo. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yamekusanywa na nikaona ni vyema pia uweze kufahamu kwa ukaribu zaidi kuhusiana na taarifa hizo. Jukumu langu ni kuhakikisha kwamba kile ambacho kinapatikana basi nakuletea kwa ukaribu zaidi kupitia hapa Voice Kitaa TV, na mengine mengi ambayo yataendelea kunifikia basi ni kuahidi kwamba pia utaendelea nayo kuyapata ama utafikiwa nayo kwa urahisi zaidi, lakini ukiwa umejiunga tu kwa kusubscribe, na baada ya hapo utakuwa rasmi mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Ni ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi ambayo yanaendelea kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ndo grid ya taifa ya information ama taarifa zote za kimichezo kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Voice Kitaa TV tunasema ishi kisasa ama live digital. Nikutakia wakati mwema.